إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye kwamba katika uwezo wake ametujalia leo tumefika katika nyumba hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye kwamba hii si uwezo wetu bali ni uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wengi na wengi walitamani waweze kuiwahi Ijumaa kama hii tukufu, lakini hawakupata fursa, ambao kwamba leo sisi ambao kwamba tumepata fursa kama hii, lazima pia tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba pia ametujalia neematul Islam, kwa sababu hakuna neema kubwa sana, neema yenye kusifiwa sana kama neema ya Uislamu. So mtu unapokuwa Muislamu pia lazima umshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu neema kama hii ni adhimu sana. Wengi waitamani lakini hawajapata. Sisi ambao kwamba tuna fursa ya kupata neema kama hii, lazima pia tuweze kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile namswalia kiongozi wetu wa daraja ambaye kwamba si mwingine bali Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu lao si Mtume sallallahu alayhi wasallama hatungeliweza kuupata nuru kama hii ya Uislamu. Lakini unapata watu kama neema kama hii ya Uislamu, watu wengi wanakufuru, hawamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima tumshukuru Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa kazi ambayo kwamba aliweza kufanya. Mtume sallallahu alaihi wasallama ameweza kufanya kazi ambayo kwamba ni kubwa sana, ambayo kwamba lazima tuweze kumshukuru Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa kutupigania Uislamu kama huu ukafika namna ulivyofika. Mashara hadhirun, awalan usi nafsi wa iyyakum bitaqwallah. Mwanzo kwanza kabisa nausia nafsi yangu na kuhusia nafsi zenu tuweze kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu anayemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana mafanikio makubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mashara hadhirun, ama katika hutuba yetu ya leo nitazungumzia kuhusu fadli ikhfai sadaqa, ubora wa kuficha sadaka, ambao kwamba leo kuna baadhi ya watu wengi ambao kwamba leo twatoa sadaka, baada ya kutoa sadaka twataka tusifiwe, twataka tupewe sifa. Kuna wengine ambao kwamba leo wanatoa sadaka zao kudhihirisha ili watu wafanye nini? Waweze kuwaona. Lakini tunaambiwa sadaka mtu unapoitoa, toa kwa lillah, kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usitake kutoa sadaka kwa kutaka sifa za nani? Za binadamu. Wewe unapotoa sadaka kwa ajili ya kutaka sifa, basi sadaka yako haiwezi kukusaidia. Lakini unapotoa sadaka yako kilillah, kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi mbele yake una sifa kubwa sana, ambazo kwamba ndio leo kuna baadhi ya watu ambao kwamba leo wamepotoka. Mtu anataka atoe sadaka yake, baada ya kutoa sadaka yake, kwa sababu tusije tukatoa sadaka kama wale wenzetu. Unapata mtu anatoa sadaka yake anasifiwa mbele ya watu, oh, mtu fulani ametoa hivi, mtu fulani ametoa hivi. Tumekatazwa. Unapotoa sadaka kama ile, sadaka ile haiwezi kukusaidia. Inakuwa wewe umepata sifa kwa watu, Lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna chochote ambacho kama umekipata. Ndio leo tutaangalia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi ya Abi Huraira an Nabii sallallahu alaihi wasallam qala, anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia nini? Sab'atun yudhilluhumullah fi dhilli yawma la dhilla illa dhillu. Mtume anatuambia kuna watu saba ambao kwamba watakuwa katika kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku ambayo kwamba hapatakuwa na kivuli ila kivuli chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ninapozungumzia kivuli hapa, si kivuli cha kawaida, ni kivuli cha mafanikio, ni kivuli cha rahma. Yeyote ambayo kwamba atakayejalia katika kivuli kama hiki atakuwa minal faizin, atakuwa amefaulu fi dunia wal akhirah, amefaulu hapa dunia na akhira mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa mwenye kufaulu. Mashara hadhurun, Mtume akaanza kuwataja hawa watu ambao kwamba watakuwa katika kivuli. Akaanza mtu wa kwanza akasema nini? Al-imamu al-adil, imamu mwadilifu, kiongozi adala, kiongozi aliyokuwa mwadilifu. Hapa tunapozungumzia uadilifu, al-imamu hapa, al-ulama al-mufassirin wamefasiri kuwa si imamu tu peke yake, bora ni kiongozi. Wewe mfano unapokuwa na nyumba yako, wewe ni kiongozi, watu wengi wanakuangalia, watu wengi wanakutegemea. So wewe unapokuwa kiongozi lazima uwe mwadilifu. Kwa mfano, kwa nyumba yako watoto wanakuangalia wewe, baba utakapokosa uadilifu, moja kwa moja pia utakuwa umefundisha wale watoto mambo ambayo kwamba sio uadilifu. Mfano, unapotoka unaenda safarini, ukamwagiza mtoto wako, utakaporudi kuwa inshallah nitarudi na zawadi. Sasa watoto wakawa wanaangalia tu baba atatokea wapi aje na zawadi. Sasa wewe utakapokosa kuja na ile zawadi, tayari ile adala umefanyaje, umeikoza. So al-imamu adil, kiongozi ambaye kwamba ni mwadilifu, kiongozi ambaye kwamba anamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si kiongozi tu, kiongozi ambaye kwamba ako tayari kufata awamiri Allah na ako tayari kukatazika na yale mambo ambayo kwamba anayakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huyu ni imamu, lazima imamu awe mwadilifu, kiongozi awe mtu ambaye kwamba anaangaliwa, kiongozi awe ni mtu ambaye kwamba anaonyesha kioo kwa wale wenzake. Si kiongozi tu, lazima kiongozi awe mwaminifu, awe mchaji Mungu, awe anamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ndio imamu ambaye kwamba maulama wamesema al-imamul adil, awe ni kiongozi ambaye kwamba ni mwadilifu, kiongozi ambaye kwamba anamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyo ndio mtu wa kwanza. Huyu mtu Mtume amesema nini? Huyu mtu ambaye kwamba atakuwa mwadilifu atakuwa katika kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. So Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wale watu ambao kwamba watakuwa waadilifu. Si wewe umepewa amana, baada ya kupewa amana hauifikishi ile amana, tayari umekosa nini? Umekosa uadilifu. Mfano, umepewa amana, fikisha. Usichukue ile amana, baada ya kupewa amana tena unapunguza ile amana, unaweka mfukoni mwako. Umeaminiwa, watu wamekuamini, wewe ni kiongozi, watu wanakutegemea. Sasa wewe unapokosa kufikisha ile amana ulioambiwa, tayari umekosa nini? Al-adala, umekosa uadilifu, umekosa uaminifu. Na hii ndio vitu ambazo kwamba leo zimeua watu wengi ambao kwamba ni viongozi, wao wanaendesha mambo yao. Lazima tuendeshe mambo yetu kwa sababu tumeachiwa vitu viwili. Tumeachiwa nini? Kitabullah wa sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Huo ni mwongozo ambao kwamba tumeachiwa. Tumeachiwa Qur'ani na tumeachiwa na nani? Na mafundisho aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutakapofuata mwongozo huyo, tutakapofuata Qur'an, kisha baada ya kufuata Qur'an tukapofuata mafundisho ambayo kwamba alikuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi tutakuwa waadilifu. Lakini tutakapokosa kufuata mambo kama haya, tutakuwa tumeenda kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu wa pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba atakuwa katika kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, washabun nashaa fi ibadati rabbi, kijana ambaye kwamba amekulia katika malezi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tuangalie vijana wako wengi, lakini kuna baadhi ya vijana ambao kwamba leo wamepotoka, hawajakuwa kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Washabun nashaa fi ibadati rabbi, kijana ambao kwamba amekulia kwa nini? Kwa ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kijana ambao kwamba ako tayari kupigania dini yake, kijana ambao kwamba hataki kuona dini yake inaharibika. Ndio Ijumaa iliyopita nilimtaja Ali radhiallahu anhu. Ali alikuwa ni sahaba, alikuwa anampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anafanya hijra kuwakimbia wale maadui, wale maadui walikuwa wamelinda mlango ya Mtume sallallahu alaihi, walikuwa na mapanga, lakini tunaambiwa Ali aliweza kujitolea akalala kwa kitanda cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kunusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Ali wakati huu alikuwa ni kijana, alikuwa ni shabun, alikuwa ni kijana mwenye nguvu, akajitolea kulala kwa kitanda cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kunusuru Mtume wa Mwenyezi Mungu. Alipolala Mtume, tunaambiwa katika kisa, alipolala katika kile kitanda, Mtume alitoka na Abubakar, alitoka na akapita kwa wale maadui. Wale maadui hawakumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yote hiyo tunaambia nini? Shabun nashaa fi ibadati rabbi, kijana ambaye kwamba amekulia kwa ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kijana ambaye kwamba amekuwa kwa kumwogopa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ndio vijana. Wewe unapomkuza kijana wako katika ibada, katika kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yule kijana wako atakuwa anakuwa akimwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kijana huyu ambaye kwamba tunazungumzia, huyu kijana atakuwa katika kivuli cha nani? Cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku ambayo kwamba hapata kuwa na kivuli ila kivuli chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu wa tatu akazungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema nini? Warajulun qalbuhu muallaqu fil masajid, kijana ambaye kwamba moyo wake umefungamana na nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kijana ambaye kwamba ako tayari kunusuru nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kijana ambaye kwamba hataki kupita katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo tuangalie ni watu wangapi ambao kwamba leo mtu anaweza kupita msikitini akasikia adhana inaadhiniwa, lakini yeye yuwapita msikitini anajifanya ni kana kwamba yeye si Muislamu. Tuangalie ni vijana wangapi ambao kwamba leo kijana anasikia maneno ya Mwenyezi Mungu, maneno makubwa, Allahu Akbar, Allahu Akbar, majina makubwa makubwa, Hayya ala sala, mpaka inamuita njooni katika nini? Katika sala. Lakini kijana anapita wala pikipiki yake anaendesha mbio, kama ni baiskeli anaendesha mbio, yani bimaana yani ni kana kwamba hana habari na nini? Hana habari na yale mazungumzo ambayo kama anazungumza. Wa rajulun qalbuhu muallaqu bil masajid, mtu ambaye kwamba moyo wake umeshikamana na nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu ambaye kwamba yeye yuko karibu na msikiti, mtu ambaye kwamba ameshikamana na nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio maana hataki kuiwacha. Tuweze kupenda nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ndio ilikuwa makazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muda wake mwingi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na keti msikitini, alikuwa anasoma Qur'ani msikitini, alikuwa analeta dhikri msikitini. Lakini leo sisi nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumeifanya ni mahame. Tunaonekana msikitini Ijumaa mpaka Ijumaa. Kuna wengine ambao kwamba leo Idi mpaka Idi. Kuna wengine ambao kwamba sherehe zikiwa msikitini utamuona msikitini, lakini siku zingine hauwezi kumuona msikitini. Wa rajulun qalbuhu mu'allaqu fil masajid, kimo mtu ambao kwamba moyo wake umeshikamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia katika hadithi, idha raaitu rajula ya'tadilu al-masajid fashhadu lahu al-iman. Utakapomuona mtu ameshikamana na nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mshuhudie yule mtu ana imani. Utakapomuona mtu kila wakati anakimbia katika msikiti, kila wakati yuko karibu na msikiti, kila wakati shughuli zake msikitini, basi mshuhudie mtu huyu ana nini? Ana imani. Anatuambia haya si maneno yangu, anatuambia nani? Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Akazungumzia mtu mwingine ambaye kwamba atakuwa katika kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa rajulani tahabba fillah, watu wawili ambao kwamba wanapendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanapendana kwa ajili ya Allah, wako pamoja kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio wao wanapendana kwa mambo yake dunia tu, wanapendana lillah, kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inafaa sisi tupendane kilillah, tusipendane kwa mambo ya dunia tu, tupendane kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ijtama alayhi, wanakusanyika kwa ajili ya Allah. Watafaraka alayhi, tena wako tayari kutofautiana kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya Allah. Kwa sababu wewe utakapoona mwenzako umejaribu kumleta bwana aje karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini anakupeleka hivi hivi, anakupeleka hivi hivi. Sasa mtu kama huyo jamani, mkosane kwa ajili, mkosana kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya Allah. Unamkemea, unamwambia bwana, hii tabia yako si nzuri jamani. Tupendane kwa ajili, muwe tayari kupendana kwa ajili ya nini? Ya Allah. Mnakusanyika kwa ajili ya Allah, tena mnakosana kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Allah. Huu ndio mtu ambaye kwamba anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa katika kivuli siku ambayo kwamba hapatakuwa kivuli ila kivuli chake nani? Kivuli chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu mwingine ambaye kwamba ametuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa rajulun talabatuhu imra'atun dhata mansubin wa jamalin faqala inni akhafu Allah. Anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam mtu mwingine ambaye kwamba atakuwa katika kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa rajulun talabatuhu imra'atun, mtu ambaye kwamba mwanamke atamtaka, ni maana mwanamke atakuja kwake amtongoze. Leo kuna baadhi ya wanawake ambao kwamba kwa sababu leo wanawake wamekuwa ni wengi sana, mpaka leo wanawake badala ya wanaume watongoze wanawake, imekuwa sasa wanawake ndio wanatongoza nini? Wanatongoza wanaume. Ndio Mtume anatuambia mtu ambaye kwamba atakuwa katika kivuli cha Allah ni mtu ambaye kwamba atamtaka mwanamke dhata mansubin wa jamali, yule mwanamke amejipamba na mavazi, amejipamba na vitu vya kuleta wanaume karibu. Ndio katika kisa cha Isra wal Miraj, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na Jibril, akamuona mwanamke amejipamba vizuri kabisa. Yule mwanamke akaanza kumuita Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, Mtume, nisubiri nikueleze kitu.
Tunaambiwa katika kisa yule mwanamke hakuangalia nyuma kumwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akamuuliza Jibril, ya Jibril, ni nani yule ambaye kwamba aliyekuwa akiniita? Jibril akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiyo ilikuwa ni dunia. Leo ungemgeukia yule mwanamke, basi watu wako wangefanya nini? Wangelipenda dunia. Lakini bahati yako ya kuwa hukufanya nini? Hukugeuka kumwangalia nani? Kumwangalia yule mwanamke. Sasa miongoni mwa wale watu ambao kwamba watakuwa katika kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wale watu ambao kwamba mwanamke atamuita, ako na aina ya kila kitu, ako na magari, lakini kuna baadhi wengine ambao kwamba leo tutadanganyika. Unampata mwenzake anamdanganya mwenzake, wewe bwana wataka kuacha ile ni bahati bwana, wewe umeangukia. Yule mwanamke ni tajiri, ana kila kitu, anakuita na unakataa. Unapata mtu ameangukia kule, baada ya kuangukia kule ndio kupotea kabisa, ndio kupotea kabisa. Ima apotee kabisa, ima apate ugonjwa, ima apate mambo ambayo kwamba yatafanya nini, yatamharibia, yataharibu maisha yake. Kisha yule mwanamke akasema nini? Kisha yule mtu akasema nini? Fakala inni akhafu Allah. Lakini wewe ukawa na imani yako ukasema nini? Hakika mimi mambo yako sitaki, inni akhafu Allah, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inatakana mtu anakuwa na istikama, anakuwa na mwelekeo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si leo mtu anakuja anampotosha, baada ya kukupotosha, badala ya wewe kuwa na msimamo wako wa dini kusema hakika mimi mambo yako siyataki, inni akhafu Allah, mimi na nini? Mimi namuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyo ndio miongoni mwa watu ambao kwamba watakuwa katika kivuli siku ambayo kwamba hapatakuwa kivuli ila kivuli chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu mwingine ambaye kwamba atakuwa katika kivuli ambaye kwamba ametajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa rajulun tasaddaqa akhfa hatta la ta'lama shimali ma tunfiku biyamini, mtu ambaye kwamba atatoa sadaka yake, baada ya kutoa sadaka yake anatoa kwa mkono wake wa kulia sadaka yake, kisha mkono wa kushoto usijue mkono wa kulia umefanyaje, imetoa nini. Hivyo ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha tunapotoa sadaka, unatoa sadaka kiasi ambayo kwamba unapotoa na mkono wako wa kulia, mkono wako wa kushoto utafanyaje? Usijue umetoa nini. Si utoe sadaka yako, baada ya kutoa sadaka yako unataka ujulikane, unataka utangazwe, watu wakusifu, watu wanakupatia sifa nyingi ambazo kwamba hizo sifa haziwezi kukusaidia. So toa sadaka yako fi sirri, kisiri, kilillah, kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Allah, na Mwenyezi Mungu atakulipa zaidi. So huyu mtu ambaye kwamba anatoa sadaka yake siri, Mtume anatuambia katika hadithi, Mwenyezi Mungu atampatia zawadi kubwa, atapata kivuli siku ambayo kwamba hapata kuwa kivuli ila kivuli chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akataja Mtume sallallahu alayhi wasallam mtu wa mwisho ambaye kwamba atakuwa katika kivuli siku ambayo kwamba hatakuwa kivuli isipokuwa kivuli chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema nini? Wa rajulun dhakara Allah khaliyan fafadat ainahu, mtu ambaye kwamba dhakara Allah khaliyan, atamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa peke yake, fafadat ainahu, mpaka machozi yanaanza kumtoka. Mtu analia kwa sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ametaja ndani ya Qur'ani, akielezea sifa za pepo, akielezea sifa za moto, mpaka mtu anaposikia sifa kama hizi zote machozi yanamtoka, anakumbuka siku kama hiyo.
Huyu ndio mtu ambaye kwamba atakuwa katika kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si kwamba hapatakuwa kivuli ila kivuli chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo tuangalie ni wangapi ambao kwamba leo Mwenyezi Mungu anaweza tajwa ndani ya Qur'an, lakini mtu hana athari yoyote ambayo kwamba amepata. Lakini utapata wale watu ambao kwamba wanaopenda mpira sana, wanapotajwa wachezaji fulani, mtu anaingia na ile jazba, lakini Mwenyezi Mungu anapotajwa, yani mtu hana jazba yoyote ndani ya moyo wake, hana kuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mambo ya kidunia yakitajwa, mtu anakuwa na hima kabisa, lakini Mwenyezi Mungu akitajwa, yani anaona ni kama hakuna kitu ambacho kwamba kimetajwa. Ndugu zanguni Waislamu, tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunapotaka kufaulu hapa dunia, tumuogope nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ittaqillah. Ittaqillah haithuma kunta, anatuambia Mtume tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala popote tulipo. Uko wapi? Muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si wewe unapokuwa katika msikiti ndio unamuogopa Allah, lakini unapotoka kule nje mambo ambayo kwamba unayafanya ni tofauti. Tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala popote tulipo. Uko msikitini, muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uko kule nje, muogope nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na utakapofanya hivyo utafaulu fi dunya wal akhirah. Qala Allah Ta'ala wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ana wa iyyakum wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha lakum fastaghfiruhu huwal ghafurur rahim wa huwal barur rahim. Astaghfirullah.